Fitness.
Kwanza kabisa niwakaribishe katika presi hii ambayo lengo kubwa ni kuizungumzia hii knockout ya mama, na Watanzania wanapaswa waelewe ni kwa nini tunaita knockout ya mama. Haijaja bahati mbaya. Kampuni yetu ya Mafia Boxing iliamua kuja na utaratibu huu wa knockout ya mama ili kusapoti juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya kwenye hii tasnia ya michezo kwa ujumla wake. Sasa tumeona mambo mengi makubwa aliyoyafanya kwenye mpira, kuna goli la mama na si haba watu wanavuna huko. Tumeona mama namna alivyoingia kwenye mchezo huu ambao ni kama ulikuwa umesahaulika kabisa. Hakuna mtu alikuwa anakumbuka mchezo huu. Hata wawekezaji ulikuwa ni mtihani kuingia, kwa sababu ni kama ulikuwa unaenda kupanda kwenye shamba lisilo na rutuba. Lakini tangu mama ameingia, tumeona ni kwa namna gani amewekeza na ametoa nafasi na mazingira mazuri kwa wawekezaji kuja kuwekeza kwenye mchezo wa ngumi ambao ulikuwa umekuwa ni mchezo wa kujifurahisha nao tu. Na mchezo huu leo tunaona kupitia kampuni kubwa ya Mafia Boxing, vijana wengi wamepata ajira kila sehemu ya nchi. Na tumeona mwekezaji kama huyu Mafia Boxing sasa hivi tunavyozungumza, Afrika Mashariki na Kati, hayupo mwekezaji aliyewekeza kuliko huyu Mtanzania mwenzetu aliyewekeza kwenye kiwanda hiki cha ngumi. Sasa leo tukaona tuambatane na hawa wamama ili nao waone zile juhudi ambazo mama aliyeaminiwa kuliongoza taifa hili, ambaye kimsingi ni mama mwenzao tu, hilo halipingiki, ni mama kama walivyo hawa wamama. Na hawa wamama wanaendelea kujifunza kwamba kumbe wamama wakipewa nafasi wanaweza. Zamani mlikuwa mnasema mwanamke akiwezeshwa, uwezeshwe na nani? Fanya juhudi zako watu wakuone, onyesha kile ulicho nacho. Sasa kwa mara ya kwanza kwenye taifa letu tutakuwa na mkanda wa WBO. Hii haijawahi kutokea tangu nchi iumbwe. Tangu tutoke Tanganyika tuje Tanzania, hakujawahi kuja mkanda huu mkubwa kuliko yote. WBO International. Ndio kwa mara ya kwanza nchi yetu inakwenda kugombania mkanda huu na mataifa mengine. Huu mkanda, ndugu zangu, hatugombaniani sisi kwa sisi. Sio utamaduni, sio kawaida, sio desturi. Mkanda huu wa Tanzania tunaenda kugombaniana na mataifa mengine. Tutakuwa na mabondia kutoka Ghana, tutakuwa na mabondia kadhaa kutoka South Africa, tutakuwa na mabondia kutoka Malawi, na wamejipanga kweli kweli. Na kwa mara ya kwanza kwenye taifa letu tutakuwa tuna mabondia 13 kutoka mataifa mbalimbali kwa mara ya kwanza. Lakini kama hiyo haitoshi, kwa mara ya kwanza kwenye nchi yetu hii knockout ya mama, tutakuwa tuna mikanda mitano inayopiganiwa kwa wakati mmoja. Haya yote yamefanywa na mwekezaji wetu huyu Mafia Boxing, lakini kwa sababu mama ameweka nafasi nzuri ya watu kuwekeza kwenye kiwanda hiki. Kwa hiyo tutakuwa tuna WBO, tutakuwa na mkanda wa WBC Africa, tutakuwa tuna mkanda wa WBF, tutakuwa tuna IBA, tutakuwa tuna PSD. Hii mikanda yote ni tarehe 26 Boxing Day pale Superdome Masaki. Kwa hiyo nitashangaa sana kama kuna Mtanzania atatamani kukosa tukio hili kubwa la kihistoria ambalo ndio kwa mara ya kwanza. Lakini niseme jambo lingine kabla sijawatambulisha na kuwakabidhi hawa wamama waone namna ambavyo mama namba moja kwenye nchi alivyotoa mianya kuwekeza na watu wanawekeza nao waseme neno kwa ajili yake. Lakini niwaambie kwamba sisi kama Mafia Boxing, na kwa bahati nzuri sana mimi ndiye msemaji wa kampuni hii. Mimi ndiye msemaji wa kampuni hii. Kwa hiyo hata ukienda kuandika Uanze na majina yao. Mimi ndiye msemaji wa kampuni. Tumewaandaa mabondia wetu, msinikoti vibaya, lakini sijui kama kuna mtu atofariki. Mabondia wetu wame mazoezi vya kutosha, ukiacha kwenye jimu yetu ambayo tuko nayo hapa pale Mbezi, ambayo wamekuwa wakiendelea na mazoezi chini ya walimu wetu mahiri, tuliwapeleka nje ya nchi, wameenda wametrain South Africa kwa zaidi ya wiki 2 ili kuto kulidhalilisha taifa hili. Mara nyingi mikanda mikubwa inapokuja kwenye taifa letu tunaona mtu ametoka South Africa anatupiga piga tu hapa anaondoka. Safari hii msinikoti vibaya, sijasema mtu atakufa, lakini dalili ni mbaya. Vijana wamejipanga kweli kweli. Kuna mtu anaitwa Mchanja huyo, kama kompyuta, kama kompyuta. Kuna mtu anaitwa Ibra, kuna mpiganaji anaitwa Mtango. Hawa ni wapiganaji wa Tanzania ambao nchi hii inakwenda kujivunia, lakini nani angewaona kama Mafia Boxing wasingewekeza? Kwa hiyo tunawashukuru pia wakurugenzi wa Mafia Boxing, pamoja na kwamba mnaunga juhudi za mama za kuhakikisha vijana wanapata ajira, lakini ninyi mmekuwa sababu ya vijana wengi kuishi maisha ya ndoto zao. Haya yasemwe tu. Ninachowaomba siku ya tarehe 26 Superdome Masaki, Watanzania wote njooni muone. Juzi tumeona timu yetu ya taifa ya Tanzania juzi, mama amewaambia mkivuka hatua hii kuna milioni 700. Mama ni wa wote. Kwa hiyo huku kwenye ngumi mama hajakusahau, na mimi nawaambia mabondia wetu wa Mafia, kwanza huu ndio mkanda ambao unatakiwa kwenda Ikulu. Chai za Ikulu tamu jamani, mimi nishakunywa kunywa pale. Tofauti kabisa na za jamaa. Huu ni mkanda tunaotaka kumpelekea mama Ikulu kwa sababu Afrika Mashariki haujawahi kufika. Wenzetu wa futiboli juzi wamekula 700. Yule mdasili alikuwa na kaba kama katumwa. Hivi ndivyo tunategemea Mchanja, Mtango, Ibra na wenzao wote wataenda kufanya siku ya tarehe 26 pale Superdome Masaki. Piga mtu mpaka achanganyikiwe. Si dhambi, haipunguzi utukufu wa Mungu. Akija vibaya, wewe fanya utakavyoweza, usivunje tu sheria za kwenye ringi. Mama atakuwa anatusubiri Ikulu watoto wake kumpelekea kile ambacho ametutuma, kwa sababu hiki tunachokifanya tarehe 26 ni maagizo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama sio yenyewe kuagiza, huwezi kwenda Superdome. Lakini mama anahitaji kuendeleza hizi rekodi zake. Mama anahitaji kuwekeza zaidi, ili awekeze tumuonyeshe kwa vitendo. Watanzania, tukutane Superdome tarehe 26. Muje kwa wingi na kila mmoja na jirani yake aendelee kupeleka ita. Na nyinyi waandishi, pelekeni ujumbe huu. Huu ndio ujumbe muhimu kwa sasa kwenye taifa hili. Hakuna ujumbe muhimu kabla ya kwenda mwaka 2025 kuliko pambano la tarehe 26 Superdome. Haupo. Haupo. Kwa sababu huu sio udaku. Hizi ni habari za nchi. Hapa ninazungumza na taifa la Tanzania na mataifa mengine yanayonisikia, kwa sababu tutakuwa na mapambano 13 international. Ama baada ya kusema haya, nimkaribishe mwanamama Madam Wema Sepetu.
Shukrani sana msemaji. Habari za mchana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia napenda kuishukuru serikali yangu ya awamu ya sita ikiongozwa na Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, na niseme tu tuzidi kumpa maua yake kwa kuendelea kuipa fursa, kuipa kipaumbele idara ya michezo. Tumeona akifanya hivyo. Mimi naamini Mama Samia ni mwanamichezo, anapenda michezo, she's a sportswoman. Tumeona akiwa anafanya vizuri kwenye masuala ya mpira, na I remember mimi tokea niko mdogo nilikuwa tunaangalia kina Mike Tyson, kina Evander boxing, it was something ambayo tulikuwa tunakesha, tunaamka asubuhi tunaangalia.
Lakini sasa hivi tuna experience kwenye nchi yetu, so mama apewe maua yake. Na what I can say is that watu wajitokeze kwa wingi tarehe 26 Superdome. Itakuwa ni Boxing Day right after Christmas. Kwa hiyo I'm looking forward na nategemea Tanzania tutafanya vizuri sana na tutaendelea kumpa mama heshima yake. So asanteni sana, sina mengi, nadhani msemaji kashamaliza yote.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo na kuwepo kwenye tukio hili, na pia nishukuru au niwapongeze, naweza nikasema Mafia Boxing. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu kwanza ni kitu cha kuweka historia ambayo haijawahi kutokea, alafu ni siku ambayo tarehe imeenda mule mule, sijui msemaji hapo mmefikiria nini, kwa sababu unajua ni Boxing Day, kwa hiyo ni tunafungua zawadi kwa wale wenye dhehebu hiyo nyingine ambayo ya sikukuu yao, ambayo ni sikukuu yetu pia wote. Kwa hiyo tunafungua zawadi ya kihistoria siku ya tarehe 26. Mengi ameongea msemaji, lakini ni kwamba tu nisisitize watu, jamani, twendeni tuhakikishe na sisi tunakuwepo katika hiyo historia tarehe 26 pale Superdome Masaki, bila kusahau kumpongeza mama, maana najua mama hana baya, kuna zawadi itatoka nono. Kwa hiyo tuhakikishe hela inazunguruka hapa hapa. Otherwise, kila la heri, tukutane tarehe 26, ndo habari ya mjini.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kukutana siku ya leo, siku ya furaha, siku ambayo tunaenda kuweka historia kwa Tanzania yetu. Kikubwa kwanza nampongeza mama yetu kipenzi Mama Samia kwa mchango mkubwa ambao anauweka kwa sisi wasanii, na pia anaweka bila ubaguzi. Tumeona upande wa waigizaji alitupa mikopo, tumeona upande wa mipira anavyowapa Amini moyo, na sasa hivi kaingia kwenye boxing. Kiukweli mama yetu anatupenda sana, na ningependa tutumie nafasi vizuri ya upendo wake, na pia kama mwanamke anatupa moyo pia sisi wanawake wenzie, kwa sababu ndani ya boxing pia kuna wanawake ambao wanapigana, ambao wana vipaji vyao kwa vimelala tu nyumbani, lakini kupitia mama yetu kwa mchango wake kwenye boxing, wanawake pia wanaweza kutimiza ndoto zao. Lakini pia kuna kaka zetu ambao walikuwa wanazurura tu, vingine labda wangekuwa ni vibaka au vyovyote vile wangetukaba njiani, lakini sasa hivi wanapata ajira, wanafanya kazi, wanalisha familia zao. Mimi mfano ni shabiki sana wa Ibra, namkubali sana. Of course ni shabiki wa mume wangu, ndio kiboko kabisa. Kwa hiyo mimi nitafurahi sana Watanzania tujitokeza kwa wingi tarehe 26, tukawape moyo ndugu zetu ambao watakuwa wanaenda kupambana pale, tuweke historia nchini kwetu jamani, tufanye vizuri pale Superdome, tutokeze kwa wingi wa Tanzania. Nasisitiza hili ni jambo letu na lazima tutambe nalo tarehe 26 Superdome.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzangu nadhani wameongea mengi, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipomshukuru Mheshimiwa Rais. Jamani, mama amekuwa ni chachu ya maendeleo kwa upande wa michezo hapa nchini kwetu, na kwa kweli anastahili maua yake, na tumpongeze sana mama na tusimuangushe. Mimi ni mshabiki mkubwa wa timu moja kubwa Tanzania. Mimi ni mshabiki ambaye nilibahatika kwenda nje ya nchi ya Tanzania ambapo sikutegemea kama nitakuja kufika katika maisha yangu, lakini kupitia mama alitoa ndege kule, nikafika, nikafanyiwa kila kitu kule, kwa sababu kupitia yeye kwenye sekta ya michezo alituwezesha. Kwa hiyo hakuishia hapo, sasa hivi nikaingia kwenye sekta hii ya boxing. Jamani, mama apewe maua yake, na hongera pia kwa waandaaji Mafia Boxing. Kiukweli mnaupiga mwingi. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa mbali kidogo na boxing, mwoga mwoga, nilikuwa na watu wanapigana nini na nini, lakini sasa hivi nimekuwa mpenzi mkubwa sana wa boxing. Naomba niwapongeze na niombe jamani, tujitokeze kwa wingi sana tarehe 26 tukashuhudie hili tukio, na ni kitu ambacho ni cha sifa sana kwa nchi yetu. Nimeambiwa kuna mkanda mmoja hapo ndo kwa mara ya kwanza mwaka huu Tangu Tanzania ipate uhuru umeingia Tanzania. Jamani, makofi kwa waandaaji basi kidogo. Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana, na naomba jamani tusikose tarehe 26 kwenda kushuhudia pale Superdome Masaki. Mimi ya kwangu ni hayo, Mungu awabariki sana.
Kwanza yeye ametutambulisha wamama, na sisi wamama tunaonekana sasa tuna nguvu, tunaweza kufanya vitu vingi sana kwa uthubutu. Maana yake mimi kwanza boxing zamani nilikuwa siwezi hata kuangalia kwenye TV. Yaani nikiona watu wanapigana nasema Mungu wangu, hapa watu watauana, hapa kuna watu wataumizana, yaani siwezi kuangalia. Tuna sisi, as you know, wamama tuna moyo mdogo sana. Lakini nowadays Tanzania imekuwa tumepata exposure, siku hizi tunaweza kuangalia kwenye TV wapiganaji wetu ambao tunawaona mitaani, tunaishi nao, wanaingia wanapigana, tunawaona wanafurahia wanachokifanya, tukaona okay, kumbe boxing ni issue ya kawaida. Sio zamani tunaona Mike Tyson sijui kamng'ata sikio Evander, mara ametoka na damu, mara nini. Tunaona Mungu wangu, hii this is not, hii sio sports, hii ni kitu ambacho cha kuumizana. Lakini tunashukuru Mafia Boxing kwa kuwa wameweza kuitambulisha boxing katika level nyingine, katika level kubwa sana, ambao pia sisi wamama tumewekwa kipaumbele, akiongozwa na mama yetu, rais wetu, ambaye anatuambia kwamba wanawake tusiwe na uoga, wanawake tushiriki katika michezo ya aina mbalimbali ikiwemo boxing. Kuna wadada wadogo siku hizi tunawaona wako kwenye boxing. Mimi nasema huyu dada huyu hivi anaweza kuleta kunyanyua ngumi, lakini ukiingia katika uwanja unamwona anafanya vizuri mpaka unashindwa kuamini. Basi tujitokeze tarehe 26 wote kwa pamoja, na tunatamani milioni wa mama wengi ndio tuwe wengi kuliko wa baba. Yaani wamama tufumuke, tuangalie, tusherekee, tufurahi. Boxing siku hizi ni kitu cha kufurahia, sio kitu cha ugomvi au kitu cha hatari. Kwa hiyo tukutane Superdome, na mimi pia nitakuwepo, na uwezi kuamini inawezekana mimi nikawa kwenye pambano pia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mafia Boxing Promotion, oye! Mama Samia oye! Mimi kama nilivyotambulishwa, nitaongea kuhusu harakati za michezo ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akizifanya. Tuliziona kwenye michezo, wengine michezo tulikuwa tunaisikia huko nyumbani, lakini sasa ile hamasa na alichokifanya, kila mtu alikuwa anaenda uwanjani kuangalia goli la mama, nani atapata, nani atakosa. Tukagaragaza siku zile watoto tukawa tunapata sisi tu, tunajijua hiyo naimeza kama wanifukuze hivi, lakini nitaendelea kama niendelee, hiyo haikutakiwa kuwepo. Lakini kubwa ni kuwa boxing, masumbwi ambayo yalikuwa tunayaona, amesema Sweetheart wa Tanzania, kwa kina Evander wakati ule katika Mike Tyson, alfajiri zilikuwa hivi ngumi, wengine tulikuwa tunaziogopa, lakini Mike Tyson akipiga saa 11 baba akiamka na sisi tunaenda kuangalia. Mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Katikati mambo kidogo yakalala, lakini siku hizi yameamka hivi. Kwa kutambua thamani ya michezo, Daktari Samia Suluhu Hassan akaweka mkono kwenye masumbwi. Tumpigie makofi mama kwa kweli. Anastahili pongezi kwa sababu michezo ipo juu katika kila nyanja, sio sehemu moja tu. Tumeona wa tamthilia siku hizi wanavaa bongo movie wanaonwa, boxing sasa nayo inaonwa, mbio mpira ndio usiseme, na mengine mengi, kila sehemu katika michezo anasema hakuna kazi inaweza kuendelea bila miili yetu kuwa fiti. Kwa hiyo hiyo anastahili pongezi kubwa. Nisiseme sana, tarehe 26 Boxing Day tukalifungue na pambano litafunguliwa katika utangulizi katika mimi na Suzi Bale tutapigana, tutatupima nguvu kwa sababu nishi watu wanasikia ni chembamba.
Iko vizuri. Kwa hiyo mtapigana na mimi, hilo ndio litakuwa pambano la utangulizi. Baadaye tutaenda, anamweza huyu nitamvuruga. Kwa hiyo tukutane Superdome Masaki mapema mno, michezo oye! Kwa hiyo tukutane Superdome. Naomba niwashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.